Unapokuwa katika jaribu, unapokuwa katika jaribu, unapokuwa katika jaribu au katika mapito, ni kipindi ambacho mambo yafuatayo yanaweza kutokea kwako. Jambo la kwanza, unapokuwa katika jaribu au katika mapito, katika kipindi hiki mambo yafuatayo yanaweza kutokea kwako. Jambo la kwanza, wengi watakucheka. Jambo la kwanza, wengi watakucheka. Na inawezekana hata wewe unayenisikiliza leo umezungukwa na watu wamekucheka kutokana na mahali unakopita, kutokana na magumu unayoyapitia, kutokana na mapito yako, uchumi umecollapse, ndoa imevunjika, hakuna kitu chochote ambacho kinaonekana kuwa na afadhali kwenye maisha yako. Kwa hiyo katika hichi kipindi, jambo la kwanza, walio wengi watakucheka, kwa sababu wanadamu wanatazama hali ya nje, hawana uwezo wa kuiona kesho yako, hawana uwezo wa kuona kile Mungu anakuandalia. Kwa hiyo wakikuona katika huo wakati wanaweza wakakucheka. Lakini jambo la pili linaloweza kutokea ukiwa katika wakati kama huu, walio wengi watakudharau. Walio wengi watakudharau. Na kwa wale ambao wamenifuatilia, nimekuwa nikitoa ushuhuda huu, na najua huu ushuhuda pia umekuwa ukikujenga. Na acha pia leo nizungumze, na uhakika wapo vijana kama mimi ambao ndani yao wanasikia kufanya kitu chochote kwa ajili ya Bwana, wanasikia ndani yao mzigo wa kuanzisha makampuni, wa kuanzisha vitu mbalimbali, wa kumtumikia Mungu, lakini wamezungukwa na watu ambao wanawavunja moyo, wanawacheka, wanawakatisha tamaa, au wamezungukwa na watu ambao wanakudharau. Hata mimi pia nilipoanza kumtumikia Bwana, ninakumbuka mahubiri yangu ya kwanza yalikuwa ni mahubiri ya dakika 3, na nilikuwa natoka jasho kwa namna ambavyo nilivyotoka kwenye madhabahu nilienda kufua mpaka shati nikakamua maji yalikaribia kujaza nusu kikombe. Dakika 3, lakini nililoa kwa namna ambavyo nikikamua shati lilijaza nusu kikombe. Na siku hiyo nilipohubiri, sitasahau katika huo usharika niliokuwa, mahali nilipoanzia huduma miaka ya zamani kidogo, mzee mmoja wa kanisa alinifuata akaniambia, kijana, usipoteze muda wako, kwa sababu hata ukihubiri hatujakuelewa, wala hujaitwa, wala huna upako. Ni maneno ambayo yalinivunja moyo, ni maneno ambayo yalinikatisha tamaa. Kwa nini? Kwa sababu alinidharau kwa namna alivyoniona. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wamepewa kuangalia nje, hawajapewa kutazama kilichoko ndani ya moyo wako. Kwa hiyo katika kipindi cha namna hii, usipokutana na mtu aliyebeba majibu kwa ajili yako, ni rahisi sana kuiacha njia. Na nimekuwa nikitoa ushuhuda huu ya kwamba mara ya kwanza nilipopata mwaliko kwa mara ya kwanza kabisa kukutana na Dr. Eliona Kimaro na kuhubiri kwenye madhabahu hii ya dunia nzima, ndani yangu nilipiga picha ya kwamba cha kwanza nikifika lazima mchungaji atakagua mahubiri yangu. Na ndani yangu nilipiga picha ya kwamba lazima mchungaji atanikalisha aniambia, anza kunihubiria nione unachoenda kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilichokutana nacho nilipofika hapa, cha kwanza alinikumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Na akaniambia, mwanangu, ninakufahamu, ninafahamu huduma yako, ninajua nimekusikiliza, huduma yako imebariki wengi, ninafahamu hata kwenye hii madhabahu itabariki pia watu. Hakuwahi kunisikia, sijui kama aliwahi kunisikia, lakini ndiyo maneno aliyoniambia. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu aliyebeba majibu ya wengi. Na ukikutana na mtu aliyebeba majibu ya wengi, wakati wengine wanakudharau, yeye atakuheshimu. Wakati wengine wanakuvunja moyo, yeye atakutia moyo. Wakati wengine wamekuona haufai, yeye ataiona thamani yako. Kwa mara ya kwanza nilipokutana na huyu mchungaji, aliona thamani yangu, wakati wengine walikuwa wamenidharau wakaona sifai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kipindi unapita kwenye mapito, uwe na uhakika walio wengi watakudharau. Kwa nini? Hawajui kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Na nazungumza na mtu umedharauliwa, waliokuzunguka wamekudharau, wamekutemea mate, wamekuona haufai. Ninakwambia ukiwa katika kipindi cha namna hii, omba Mungu akukutanishe na mtu aliyebeba majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu, walio wengi watakusema kuliko kukusaidia. Walio wengi watakusema kuliko kukusaidia. Na wa Afrika tulio wengi, kwa mfano angalia tu hata ajali zinapotokea, walio wengi badala ya kukimbia kuwasaidia watu, badala yake tunachukua simu na kuanza kurekodi tukio. Badala ya kukimbia kuwasaidia, tunaanza kurekodi. Na ni tabia ambayo imejengeka hata kwa Watanzania. Wanapoona mtu ana shida, badala ya kukimbia kumsaidia, wao wanarekodi ili waanze kuexpose udhaifu wake, waanze kusambaza hilo tukio, waanze kusambaza mapungufu yake, waanze kusambaza. Ndivyo tulivyo. Kwa hiyo katika kipindi cha namna hii, walio wengi watakusema kuliko kukusaidia. Ninajua hata sasa umezungukwa na watu wanaokusema, umezungukwa na watu ambao hawakusaidii mahali unakopita. Bwana Yesu asifiwe.